Ujumbe wetu wa leo ni kurejea nyuma au kurudi nyuma. Kurejea nyuma au kurudi nyuma. Kitabu cha Hagai, Hagai sura ya kwanza, Hagai, kitabu cha nabii Hagai sura ya kwanza mstari wa kwanza. Nitasoma mpaka mstari wa saba. Nitasoma mpaka mstari wa saba, hata ukiachia hapo pita, panaweza mpaka hapa natosha tu. Katika mwaka wa pili wa Dario mfalme, mwezi wa sita, siku ya kwanza ya mwezi, neno la Bwana lilimjia Zerubabeli mwana wa Shealtieli, liwali wa Yuda, na Yoshua mwana wa Yosadaki kuhani mkuu, kwa kinywa chake Hagai nabii, kusema, Bwana wa majeshi asema hivi, ya kwamba watu hawa husema, huu sio wakati utupasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Mmepanda mbegu nyingi, mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji. Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Na Bwana ayabariki maneno haya na useme amen. Amen. Ya, kama nilivyotangulia kusema kwamba somo letu ama ujumbe wetu wa leo ni kurejea au kurudi nyuma. Kurejea au kurudi nyuma. Nitaomba unipe usikivu kidogo uweze kusikiliza kile ambacho Mungu amenituma kama mjumbe wake nipate kuzungumza na wewe, au Mungu apate kuzungumza na wewe kupitia kinywa cha kwangu. Kurejea nyuma au kurudi nyuma ni kitendo cha kuacha kuendelea mbele katika kile ulichokuwa unakifanya. Kurejea nyuma ama kurudi nyuma ni kitendo cha kuacha kurudi nyuma ama kurejea nyuma ni kitendo cha kuacha kuendelea mbele katika kile ulichokuwa unakifanya. Lakini ni kuacha kuendelea mbele katika msimamo thabiti wa kimungu uliokuwa nao. Ni kuacha kuendelea mbele Kuwa na msimamo thabiti wa kimungu ambao ulikuwa nao hapo awali. Lakini pia ni kuacha kumwamini Mungu, kurejea nyuma ama kurudi nyuma ni kitendo cha kutokuendelea kumwamini Mungu kama ulivyokuwa unamwamini Mungu hapo awali. Kitabu cha Wagalatia mstari wa 5, sura ya 5 mstari wa 7. Wagalatia 5 mstari wa 7. Biblia inasema, mlikuwa mkipiga mbio vizuri, ni nani aliyewazuia msiitii kweli? Haya ni maneno ya mtumishi wa Mungu Paulo akiwa anawaandikia kanisa la Galatia au Galatia, akiwa anawauliza swali hili: mlikuwa mkipiga mbio vizuri, ni nani basi aliyewazuia msiitii kweli? Hili swali ambalo Paulo anauliza Wagalatia baada ya kuona Wagalatia wamerudi nyuma, Wagalatia wameacha kuendelea mbele katika kumtii Mungu, wameacha kuendelea mbele katika kumpenda Mungu. Anakumbuka spidi yao ya kwanza, anakumbuka msimamo wao wa kwanza, anakumbuka imani yao ya kwanza. Paulo anakuja kupata taarifa wakati anaandika waraka huu ya kwamba hiyo bidii ambayo ilikuwepo kwa kanisa la Galatia, ule msimamo uliokuwepo kwa kanisa la Galatia, ule msimamo haupo tena. Vile viwango vya utii ambavyo vilikuwepo kwa kanisa la Wagalatia, vile viwango vya utii havipo tena. Ndipo Paulo pamoja na mambo mengine ambayo alikuwa anaeleza, anawauliza, anashangaa watu ambao walikuwa na msimamo mzuri, watu ambao walikuwa wanampenda Mungu, watu ambao walikuwa wanamcha Mungu, watu ambao walikuwa na hofu na kutetemeka. Ile hofu ya Mungu haipo tena. Ile hofu ya kumtii Mungu haipo tena. Kule kutetemeka hakupo tena. Paulo alikuwa anaandika waraka huo akiwauliza, mlikuwa mkipiga mbio vizuri, ni nani aliyewazuia? Maana yake watu hawa waliacha kuendelea mbele katika kumpenda Mungu. Watu hawa waliacha kuendelea mbele katika kumtumikia Mungu. Watu hawa waliacha kuendelea mbele katika kumtii Mungu. Watu hawa waliacha kuendelea mbele katika viwango vyao vya imani walivyokuwa navyo, wakarudi nyuma. Wakati ambapo Paulo anazungumza na kanisa la Galatia mchana wa leo, Bwana anampa kila mmoja aliyeko mahali hapa aweze kutafakari njia zake na useme amen. Sema amen. Kwenye ibada kama hizi Mungu anatuleta kwa makusudi. Ndio maana katika kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 27 Siku ile imekaribia. Tunapokusanyika kwenye ibada ya leo, hatukusanyiki tu kuja kumwabudu Mungu, kuimba na kucheza. Hatukusanyiki tu katika ibada ili kutoa sadaka peke yake, lakini kwenye ibada ya leo tunapokusanyika, tunakusanyika ili tupate kuonyana. Haleluya, haleluya, haleluya! Kwenye ibada kama ya leo tunaonyana, tunatahadharishana. Yesu akawaambia wanafunzi wake akasema, nimewaonyeni kwa habari ya mambo yajayo. Na mchana wa leo Mungu amekuleta katika ibada leo ili apate kukukumbusha, ili apate kukuonya. Ibada kama ya leo ni ibada ya kila mmoja aweze kutafakari njia zake. Ujumbe nimeupata jana usiku, jana jioni sana, mbona nilihangaika sana. Kuna ujumbe ambao nilikuwa nao karibia wiki 2 zilizopita, nikajua huu ndio ujumbe ambao nitasimama nao siku ya Jumapili, lakini nikiwapo hapo chumbani nikabadilishiwa ujumbe, ule ujumbe ukakataa. Nikafikiri kama kuna ujumbe mwingine Bwana ameuleta kwangu, nikaanza kupambana nao, nikapambana nao, nikapambana nao. Lakini nilipokuwa najiandaa kurudi nyumbani karibia saa 1 kasoro, ndipo Mungu akaniambia, watu wangu wakumbushe wamerejea nyuma. Kwa hiyo kwenye ibada ya leo, kama vile nabii Hagai alivyotumwa kwa watu wa uhamisho, walikuwa wamerudi kutoka uhamishoni, walikuwa wameanza kujenga hekalu chini ya uongozi wa Zerubabeli na chini ya kuhani anaitwa Yoshua mwana wa Yosadaki. Watu wale mwanzoni walifurahia sana ujenzi wa hekalu. Biblia inasema mara ya kwanza wakati Wayahudi wamefika Yerusalemu, walipofika kwenye msingi wa hekalu, ambayo ile hekalu ilikuwa limebomolewa na mfalme Nebukadneza, ulibaki ni msingi tu. Biblia inasema wale watu wa uhamishoni walipouona ule msingi walianza kupiga kelele, kelele zikasikika. Biblia inasema zile kelele hazikuweza kutambulikana kwamba zilikuwa ni kelele za furaha au zilikuwa kelele za huzuni. Biblia inasema vijana kelele walizozitoa walilia kwa furaha kuona kwamba msingi wa hekalu uko unasimama tena, ni kwa furaha. Lakini wazee ambao waliona hekalu lililojengwa na mfalme Suleiman, lile hekalu halipo tena, hekalu limebomolewa, halipo, umebaki msingi. Wazee wakawa wanalia, kilio chao kilikuwa ni kilio cha uchungu, ya kwamba hekalu lilikuwa limejengwa, ambayo ilikuwa ni alama ya Wayahudi, alama kubwa ya taifa la Israeli ilikuwa ni hekalu. Ukiliondoa hekalu, umeondoa ibada kwa watu wa Israeli. Ndio maana hata leo hekalu halipo leo. Wayahudi leo ambao wanashika misimamo ya zamani leo hawana ibada kwa sababu hekalu halipo. Watakuja kurejesha ibada baada ya hekalu kuwa limesimamishwa tena. Bwana Yesu natusaidie sana. Bwana Yesu natusaidie. Watu hao walilia kwa furaha, lakini walilia kwa uchungu. Kwa wakaanza kujenga hekalu. Ujenzi wa hekalu ukawa umeanza. Walianza kwa furaha, walianza kwa shangwe, lakini kadiri siku zilivyoendelea, wao Wayahudi waliotoka uhamishoni hawakuendelea tena kujenga hekalu, wakaacha hekalu.
Lile likasimama, ujenzi wake ulisimama kwa muda mrefu bila kujengwa. Ndipo ambapo Mungu alimtuma nabii Hagai, anamtuma kwenda kuwaamsha, kwenda kuwakumbusha wale Wayahudi ambao walikuwa wameacha kujenga hekalu. Anawaambia, zitafakarini njia zenu. Kitu gani kilitokea kwa Wayahudi hao? Kilichokuwa kimetokea kwa Wayahudi ni baraka walizokuwa wamezitegemea, zile baraka hawakuziona. Yalikuwa ni maisha mabaya kwao, yalikuwa ni maisha ya huzuni kwao. Walichokuwa nacho kiliharibika. Walikuwa wanapokea mishahara, ile mishahara walipokea, ndio maana Biblia inasema mnapokea mishahara lakini mnaweka kwenye mifuko iliyotoboka. Kwa nini? Anawaambia badala ya kulalamika mbona mambo hayaendi, anawaambia Bwana asema hivi, zitafakarini njia zenu. Haleluya, haleluya. Ndugu zangu, ibada ya leo Bwana ametuleta, Bwana amenituma kwako. Aliyemtuma Hagai kwa Wayahudi wale, aliyewatuma manabii kwa Israeli, ndiye ambaye mchana wa leo amenituma kama nabii kwako. Mwenye kuelewa ataelewa, lakini Bwana mchana wa leo anasema nirudieni mimi. Haleluya, haleluya. Mchana wa leo anasema nirudieni mimi. Ndio maana kila mmoja lazima tafakari ni maeneo gani anapaswa kumrudia Mungu. Kila mmoja tafakari namna alivyoanza na namna alivyoendelea leo. Haleluya, haleluya. Haitakuwa na maana yoyote kama tutakuwa tunaingia nyumbani mwa Bwana, tunaingia na kutoka, tunacheza, tunaimba, tunafurahi, lakini hatupati wakati wa Mungu kutuambia zitafakarini njia zenu. Msiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, ili mpate kuonyana kwa kadiri mjuavyo ya kwamba siku ile imekaribia. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Ni siku ipi imekaribia? Ni siku ipi imekaribia? Ni kurudi kwa Yesu Kristo kumekaribia. Ni siku ipi imekaribia? Ni siku ya anguko lako kuja kufika. Yesu akaulilia mji wa Yerusalemu, akaona akasema, Yerusalemu, laiti kama ungejua wakati wa kujiliwa kwako. Yerusalemu haikujua, watu wa Yerusalemu hawakujua. Manabii walikuja kwao, Biblia inasema waliwaua manabii, waliwakataa. Wakati fulani Yeremia analalamika, anawaambia Wayahudi, anawaambia, anawaonya, anawaambia msipojirekebisha, Bwana amechukia, anataka kumtuma Zerubabeli, hata kumtuma Nebukadneza awapeleke uhamishoni. Tengenezeni njia zenu. Watu wa nyakati zile walimbeza Yeremia, Walimdhihaki. Yeremia anasema, mimi ni nabii nasimama mbele yenu, lakini mnanidhihaki. Wafalme hawakutaka kusikia unabii uliomaneno yalikuwa yananenwa na Yeremia. Hawakutaka kuyasikia, walimbeza. Lakini wakati wa kujiliwa ulipofika, Nebukadneza alilia. Yesu akaambia, Yerusalemu, laiti kama ungejua wakati wa kujiliwa kwako, ungejua kufanya yakupasayo kufanya. Ndugu zangu, kuna wakati wa kujiliwa, kuna wakati wa mabaya kumjia mtu, kuna wakati wa anguko kumjia mtu, lakini kuna wakati unakuja Yesu Kristo mwana wa Adamu anakuja kulichukua kanisa lake. Zitafakarini njia zenu. Ni wapi ulipoanguka? Kanisa la Efeso linaulizwa, waliulizwa swali hili, ni wapi ulipoanguka? Kumbuka, kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu, ukafanye mambo uliyokuwa unayafanya mwanzo. Ni wapi ulipoanguka? Tunapoona mambo hayaendi sawa katika maisha yetu, tukae chini. Tunapoona tuliotarajia, tunafanya kazi, hatuoni matokeo ya mshahara tunaopata. Tunafanya biashara, hatuoni matokeo ya biashara tunazozipata. Tusibaki kulalamika. Bwana anasema zitafakarini njia zenu. Ni wakati wa kutafakari. Watu wengi wamerejea nyuma. Kumpenda Mungu kwa wengi kumerejea nyuma. Kutii kumerejea nyuma. Ibada zimerejea nyuma. Kumtumikia Mungu tumerejea nyuma. Bwana anasema zitafakarini njia zenu, nirudieni mimi. Ziko sababu kadhaa ambazo zimewafanya watu wengi washindwe kuendelea mbele katika kumpenda Mungu, katika kumtumikia Mungu, katika kumtii Mungu, katika kuamini. Ziko sababu nyingi, lakini nikuletee sababu kadhaa zilizosababisha bila shaka matokeo ya kile tulichokuwa tunafanya. Sababu ya kwanza ni kutokuona faida au matokeo ya kile ulichokuwa unakifanya, ukavunjika moyo. Malaki sura ya 3, watu wamevunjika mioyo kwa sababu ya kutokuona faida ya kile walichokuwa wanakifanya. Nirudieni mimi. Malaki 3 mstari wa 13. Maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana. Lakini ninyi mwasema, tumesema maneno juu yako kwa namna gani? Mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida. Na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake?
Na kwa kwenda kwa huzuni, maanake unyenyekevu, kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi. Na sasa twasema ya kwamba wenye kiburi ndio walio heri, naam, watendao uovu ndio wajengwao, naam, wamjaribuo Mungu ndio waponywao. Ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake. Watu hao ni watu waliomcha Mungu mwanzoni. Watu hao ni watu waliompenda Mungu mwanzoni. Watu hao ni watu waliomtumikia Mungu mwanzoni. Lakini walipochunguza walikuja kugundua ya kwamba tangu wameanza kumtumikia Mungu hawajaona faida yoyote ya kumtumikia Mungu, wakavunjika moyo. Mioyo wakavunjika, wanaulizana wao kwa wao, tangu tumeanza kumtumikia Mungu, tangu tumeanza kunyenyekea mbele za Bwana, tumepata faida gani? Hawa ni watu waliomtumikia, watu waliokuwa wanamcha Mungu. Ndivyo ambavyo ilivyo kanisa la leo. Watu wengi wameacha kuendelea mbele, wameacha misimamo yao ya kwanza iliyokuwa thabiti. Walikuwa na maneno mazuri ya kutia moyo, walikuwa na misimamo mizuri. Ukiwasikiliza unaweza ukajengwa nao. Ukiongea neno moja unajengwa na mtu. Lakini wako wapi leo? Wamesema kumtumikia Mungu hakuna faida. Bwana aliwasikia. Bwana anakusikia hata wewe, ambapo umeacha kufanya ulichokuwa unakifanya, huduma uliokuwa unaifanya umeiacha, utumishi uliokuwa unaufanya umeuacha. Unasema tangu nimeanza kumtumikia Mungu nimepata faida gani? Unaanza kujilinganisha na wale ambao hawajamtumikia Mungu, wale ambao wamemeza, wale ambao wamepuuza kumtumikia Mungu. Unajilinganisha na watu wa dunia, watu wa mataifa, unajilinganisha nao. Unaona mbona wanafanikiwa wao, wale ambao hawana bidii kwa Mungu, wale ambao hawamtumikii Mungu, mbona wao wanafanikiwa? Sisi tangu tumeanza kumtumikia Mungu tumepata faida gani? Wakaacha kama ulivyoacha leo. Zitafakari njia zako. Ulitegemea vingi, haujapata vingi. Ulitegemea uponyaji, haujapata uponyaji. Kuna kitu ulikitarajia, ni binti uko hapo, ulitegemea kuolewa, kuolewa hakupo. Unasema mbona miaka inaenda? Bwana mchana wa leo anasema zitafakari njia zako. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Haleluya. Biblia inasema Bwana akawasikiliza wale watu waliosemezana, wale wacha Mungu waliosemezana, akawasikiliza, akasema nisikilizeni. Sikiliza alichowaambia. Narudia tena mstari wa 16. Ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza, akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake. Nao watakuwa wangu, asema Bwana wa majeshi, katika siku ile niifanyayo, naam, watakuwa hazina yangu hasa, Nami nitawaachilia kama vile mtu amwachiliavyo mwanaye mwenyewe amtumikiaye. Ndipo mtakaporudi, nanyi mtapambanua kati ya wenye haki na waovu, na kati ya yeye amtumikiaye Mungu na yeye asiyemtumikia. Hili ilikuwa ni neno la faraja. Neno hili, haleluya, neno hili liwe ni neno la faraja kwako wewe ambaye unaendelea kumtumikia Mungu. Neno hili kutia moyo. Neno hili likurejeshe wewe ambaye umedhani, umedanganywa na shetani ya kwamba kumtumikia Mungu hakuna faida. Biblia inasema Mungu akasema wakati unakuja, anasema wewe utakuwa ni hazina yangu. Hazina ni nini? Hazina ni kitu cha thamani. Mungu atakufanya kuwa mtu wa thamani. Wakati unakuja, anasema ndipo watu mtakapopambanua yeye amtumikiaye Mungu na yeye asiyemtumikia Mungu. Sasa hivi unaweza usitofautishe kati ya watu wanaomtumikia Mungu na wale wasiomtumikia Mungu. Unaweza usitofautishe, ukaona ni kama wote mko sawa, na wale wasiomtumikia Mungu, wale wasiokuwa na bidii katika mambo ya Mungu, ukasema ni kama mko sawa. Lakini majira yanakuja, tutatofautishwa kati ya wanaomtumikia Mungu na wale wasiomtumikia Mungu. Itajulikana. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Hicho ndicho ambacho nimetumwa nikwambie ya kwamba saa ipo na saa inakuja, kutakuwepo na tofauti. Leo unaweza usione tofauti, lakini tofauti, wakati wa kutofautishwa utakuja. Biblia inasema wakati watu watalia njaa, watumishi wangu wao watakuwa na chakula. Uko wakati unakuja, uko wakati unakuja. Wewe ambaye umedhani ya kwamba kumwandama Mungu hakuna faida, mbona niko salama? Mbona niko salama? Mbona hakuna ninachokifanya chochote? Mbona nimeacha kumtii Mungu na niko salama? Mbona sitoi zaka na niko salama? Mbona sifanyi hiki na niko salama? Nataka nikwambie saa ipo na saa inakuja. Mara zote naongea na wanafunzi wangu hapa, nawafundisha Jumatatu na Jumanne. Niliwaambia wakati wote Mungu alipoleta hukumu kwa Israeli alitangulia kuonya kwanza. Si ndio nawaambia kina Peter? Si ndio nawaambia kina Paulo? Mungu hakuleta hukumu kwa mtu. Mungu hakuleta hukumu kwa Israeli wakati wote. Kabla ya kuleta hukumu alituma manabii. Nami ni nabii, nimetumwa kwako mchana wa leo. Sikupanga kama ningeyasema maneno haya, lakini nimeambiwa niyaseme. Jana usiku nimeambiwa haya ndiyo utakayoambiwa. Na hapa napozungumza si mimi nazungumza, ni Mungu yuko anazungumza nawe. Nataka nikwambie mchana wa leo, kuna faida katika kumtumikia Mungu. Kuna faida katika kukazana kwa Mungu, faida ipo. Haleluya. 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 Tuendelee kukaza mwendo. Tuendelee kumtumikia.
Faida. Unaweza usione faida kwa macho ya nyama sasa hivi, lakini kuna vitu Mungu anavifanya kwako ni kwa sababu unamtumikia Mungu. Sio kila kitu mpaka Mungu akwambie ya kwamba hiki nafanya kwako ni kwa sababu unanitumikia. Kuna mambo Mungu anayafanya kwetu, kinachosababisha afanye kwetu ni ile nafasi yetu ya kumtumikia Mungu. Bwana tusaidie. Haleluya. Haleluya. Sababu ya pili. Sababu ya pili, kwa nini watu wamerejea nyuma? Wameacha kufanya mambo yao ya kwanza walikuwa wanayafanya, ni kuridhika na kile ambacho amekifanya. Ni kuridhika na kile ambacho amekifanya. Mtu anapojitathmini, anapojitazama, anaanza kujiona ya kwamba utumishi huu ninaofanya nimepita watu wote. Anaanza kujipa haki, ninachokifanya nimefanya, nimefika mwisho. Na kama amefika mwisho, hawezi kufanya tena. Ndugu zangu, tuliyoyafanya tunayoyafanya hatujafikia hata robo ya aliyoyafanya Mtume Paulo. Mtume Paulo ni mmoja ambaye tunapaswa kumtazama sana yeye, kujifunza kwake kama kioo. Paulo alimtumikia Mungu, anasema, anaambia nimefanya kazi kubwa kupita mitume wote. Paulo anasema mtu yeyote atakayekuja kwenu, atakayehubiri injili yoyote kinyume na injili niliyohubiri mimi, na alaaniwe. Mtu kama huyo tunapaswa kumtazama, tujifunze kwake, ambaye alifanya kazi kubwa, kazi kubwa. Basi sidhani kama kuna mtu anaweza kafikia kazi kubwa aliyoifanya Paulo mtume. Lakini sikiliza kile Paulo anazungumza. Wafilipi 3. Wafilipi 3 mstari wa 11 na kuendelea. Wafilipi 3 mstari wa 11 na kuendelea. Tuanzie mstari wa 10, itakuwa ni vema sana. Ili nimjue yeye na uwezo wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake, ili nipate kwa njia yoyote kuifikiria kiama ya wafu. Si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Ndugu, sijidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Nakaza mwendo niifikirie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Haleluya. Haleluya. Sikiliza maneno ya mtu huyu Paulo mtume, ambaye anaeleza utumishi Anasema nayasahau yaliyoko nyuma, nayachuchumilia, nayaangalia yaliyoko mbele yangu, na kaza mwendo. Anatazama yaliyoko mbele. Watu wengi tunaacha, tunarudi nyuma katika kumtumikia Mungu, tunarudi nyuma katika kumtii Mungu, tunarudi nyuma katika kumpenda Mungu, tunarudi nyuma katika bidii tuliyokuwa nayo, tunapotazama yale ambayo tumeyafanya huko nyuma yanatusababisha. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Tuliyokwisha kuyafanya haya tumeyafanya, imetosha, yameandikwa. Bado kuna mambo yako mbele yetu tunapaswa kuyafanya pia. Ni wakati tunapaswa tusipumbazwe na yale tuliyofanya, utoaji tuliofanya, sadaka tulizofanya, utumishi tuliofanya, namna tulivyompenda Mungu, yasituzubaishe hayo. Tunapaswa kuangalia yaliyoko mbele, tukaze mwendo, ndugu zangu, tukaze mwendo. Yaliyofanywa yamefanywa tayari. Biblia inasema naam, tusizimie mioyo, maana kazi yetu itakuwa na ijara, itakuwa na malipo. Tusizimie. Tuliyofanya tumeyafanya. Kuna mambo yako mbele ambayo tunapaswa kuyafanya. Hatuachi kuyafanya yaliyoko mbele tukizubaishwa na ya nyuma tuliyoyafanya. Biblia inasema nayasahau yaliyoko nyuma, nayaangalia yaliyoko mbele, na kaza mwendo. Haleluya. Kabla hatujaondoka katika ulimwengu huu, kabla Yesu hajarudi, hakuna aliyemaliza kazi. Yesu alimaliza kazi alipokufa, akasema imekwisha. Bado naishi kwenye ulimwengu huu, bado naishi kwenye dunia hii. Mchana wa leo umefanya mengi, ni kweli umefanya, yamerekodiwa, yapo, yapo. Kila ulichokifanya kimerekodiwa, kila ulichokifanya kimetunzwa, lakini yako mbele, tunapaswa kuendelea kuyafanya. Hatutaacha kuyafanya yaliyoko mbele tukasema tumemaliza mpaka tutakapokufa, tutakapolala. Haleluya, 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 haleluya. Biblia inasema Daudi alipomaliza kusudi la Mungu, Daudi alilala mpaka kusudi la kuishi kwetu litakapoisha, tutakapolala. Haleluya, hapo ndipo tutakapotoa hesabu. Ndio maana Paulo anamwambia Timotheo, anamwambia mwanangu, mwendo nimeupiga, imani nimeilinda, vita nimevipiga, na sasa wakati wa kufa kwangu umekaribia, kazi nimeimaliza. Haleluya! Hatutamaliza kazi mpaka tumelala. Tutakapokufa ndipo tutasema kazi nimeimaliza. Moses kweli akasema, namtumikia Bwana, nikifika kwa Baba nitamwambia Baba, nipe taji yangu, nimemaliza kazi, nimemaliza mwendo, nimemaliza kazi. Haleluya, haleluya. Nataka nikwambie, tutakapofika kwa Baba tutamwambia nipe taji yangu, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, vita nimevipiga, na kazi ulionituma imekamilika. Kabla hatujafa, kazi bado ingalipo, injili bado ingalipo. Lazima tuendelee kumtumikia Bwana, lazima tuendelee kumpenda Bwana, lazima tuendelee kumtii Bwana, lazima tuendelee kumtumikia Bwana. Usibabaishwe.
Na sifa ambazo unapewa, usibabaishwe na makofi unayopigiwa, usibabaishwe na kelele unazopigiwa. Hata kama utafanya utumishi watakupa sadaka, hizo bado zisikubabaishe, zisikupumbaze. Hata kama utashangiliwa sana, kuna watu wakishangiliwa sana wanaona tumefika. Kwenye kuimba nimefika, kwenye kuhubiri nimefika, kwenye kucheza nimefika, kwenye hiki nimefika. Nataka nikwambie mchana leo, haujafika bado, haujafika bado. Kaza mwendo. Haleluya, haleluya, haleluya! Kaza mwendo. Kiwango ulicho nacho hicho cha sasa ulicho nacho hicho kiwango ni kidogo sana. Laiti kama ungepewa macho ya rohoni ukaona kiwango kikubwa kilichoko mbele yako, wewe ungenyenyekea. Nataka nikwambie mafanikio ulionayo ni mafanikio madogo sana, yako mafanikio makubwa yako mbele yako. Utumishi ulionao ni wa chini sana. Ungepewa macho ya rohoni usingeridhika na utumishi ulionao, usingeridhika na sifa ulizonazo unazopewa, usingeridhika. Uko mbele kuna utumishi mkubwa, uko mbele kuna heshima kubwa. Ulionayo sasa hii ni kidogo sana, ulionayo sasa. Usiinue mabega ukasema mimi ndo mimi, nani kama mimi? Hiyo ni kiburi kinatoka kwa shetani. Shetani anasema hakuna mwingine, ni mimi peke yangu, nisipokuwepo mimi hakuna kitakachoendelea. Hicho ni kiburi. Nataka nikwambie, hata kama usipokuwepo kuna mambo yataharibika. Hicho ni kiburi. Biblia inasema Efeso aliambiwa, kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu, ukafanye mambo yale ya kwanza uliacha kuyafanya kabla hicho kinara sijakuja kukiondoa. Mungu anaonya kwanza, alilionya kanisa la Efeso kwanza, anakuonya wewe mchana leo, hicho kinara, hicho kinara, huo utukufu, hiyo heshima, hiyo nafasi aliyokupa anaweza kaiondoa. Anakuonya, kumbuka upendo wako wa kwanza, kumbuka ni wapi ulipoanguka, uende ukatubu. Uko unafanikiwa, uko unafanya mambo mazuri, ni kweli unasifiwa, lakini jifiche. Haleluya, haleluya, haleluya. Nampenda Sauli. Sauli alichaguliwa na Mungu, lakini alipokuwa anatafutwa akawe mfalme, Biblia inasema Sauli akajificha. Ukiona watu wanakusifia, ukiona watu wanakupongeza, unaimba, unasema hakuna aliyepewa hela hapa, ni mimi peke yangu ndio nimepewa. Wahubiri wengi wamehubiri, ni mimi nimepewa hela. Ogopa. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Haleluya. Mtu wa rohoni wakati wote anapaswa kuwa masikini wa rohoni. Masikini wa rohoni ni muhitaji, atosheki wakati wote. Ameomba, akimaliza kuomba bado ana njaa ya kuomba. Akimaliza kufunga, anasema ni kama sijafunga, bado ana njaa ya kufunga. Amemtumikia Mungu, watu wamemsifu, anasema bado nina njaa, nasikia uhitaji, nasikia sijashiba, nasikia sijatosheka, nataka nianze tena, nataka nianze kuomba tena, nataka nianze kuimba tena, nataka nianze bidii tena, nataka nianze kukesha tena. Haleluya! Mtu wa rohoni hatosheki, mtu wa rohoni haridhiki na aliyoyafanya, anasema bado sijafanya, napaswa niendelee kufanya. Anaendelea kusikia njaa, anaendelea kusikia shauku. Ndio maana Biblia inasema heri walio Maskini wa roho, maana hao watamwona Bwana, maana hao ufalme wa Mungu ni wao. Masikini wa rohoni ni mhitaji wakati wote, kila wakati ana njaa, kila wakati ana kiu, kila wakati hajatosheka, kila wakati yeye ni mhitaji, anamhitaji Mungu. Wewe mbona umeshiba? Wewe mbona umeshiba? Wewe mbona huendi kwa unyenyekevu? Wewe mbona unaenda kwa kiburi? Ukiona unasifiwa, jifiche. Usipopigiwa makofi, mwambie Yesu asante. Makofi yanawaangusha, yamewaangusha wengi makofi. Haleluya. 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 Mimi kama kuna kitu sipendi, sipendi kusifiwa. Najua. Mimi hata nilipokuwa kanisani nafundisha, nilipokuwa mshirika, nilikuwa nikifundisha Sunday school, nasikia watu kwa wanalia. Watu kwa wananikwikwi. Watu wanashangilia. Nilikuwa nikimaliza nachomoka nakimbia. Wanasema yuko wapi mzee Ambele? Tumsifie, amefanya huduma. Hawanioni, nimeshaondoka. Naona subiri sifa. Mbona leo hajanipigia makofi? Mbona leo hajanishangilia? Fulani kashangiliwa. Kama hujashangiliwa, utukufu ni kwa Mungu. Sema amen. Sema amen kwa jina la Yesu. Hizo sifa kataa. Kataa. Watu wanakupongeza wanasema wow. Wow, uko sawa. Kataa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Utumishi wote unaofanya, sema nimefanya, mimi ni mtumwa. Mimi ni mtumwa, nisiye na faida. Chochote nilichokifanya nilifanya kwa ajili ya Bwana. Ni mtumwa tu. Ni mtumwa. Hauna faida yoyote. Usitafute faida. Hauna faida yoyote. Ukifanya umefanya. Leo vipi? Leo nimehudumuje? Leo vipi? Leo watu wamebarikiwa eh? Achana na maswali kama sababu leo mke wangu leo vipi leo? Leo nimeenda sawa sawa. Achana na mambo. Usitafute kuuliza nimehudumuje. Ukihudumu vizuri ama vibaya, wewe wa kwanza kujua ni wewe. Watu wanaweza kukataa tu. Wanaamua na kukataa tu. Utafanyaje? Utaacha? Chochote unachokifanya watu wanakataa tu. Sio ukiacha eti kwa sababu kuna mtu amekukataa, unazira. Unamziria nani? Hasara ni kwa nani ukizira? Ukisemwa tu. Ukisemwa tu, sauti yako, sauti iko juu sana, unaimbaje hiyo tayari? Mimi siimbi tena, praise siendi tena. Kwa nini mwalimu amenikosoa? Ameniambia mimi mic sina ishikaje? Kwani waga ni mimi tu? Kama mwalimu anakuonea, acha tu akuonee tu. Kiongozi anaweza kaamua kwa kuna kiongozi anakuonea tu. Mimi kwa shuleni, shule ya msingi, kuna mwalimu alikuwa ananionea tu. Alikuwa Onea tu. Atatafuta kosa mpaka akilipata. Atapiga wengine kidogo kidogo, anasubiri, anasema hizi nguvu nisizimalize mpaka nimfikie huyu mtu. Mpaka wanafunzi wenzangu walijua, anasema huyu mwalimu ulikosana naye wapi? Alikuwa anashika bakora, anashika mpaka wale wanaotazama mpaka wanauma meno. Alikuwa anatandika chwa. Lakini natafuta mimi nakosa gani kuliko watu wengine? Mbona kosa la kawaida, lakini ananionea tu. Unaweza ukaonewa tu, unaweza usipendwe. Mtu ana amani kiongoza na moto hakupendi, hakupendi tu. Kutokupendwa na kiongozi sio sababu ya wewe kurudi nyuma, hata kama upendwi. Unajua huyu anipende, ananichukia, akiniona tu anatema mate chini. Hata kama akikuona anatema mate chini. Usiache kumtumikia Mungu. Haleluya, haleluya. Utumishi tunaofanya hatutafuti tukubaliwe na watu, tunataka wa kwanza kutukubali ni Baba tunamtumikia. Hawa watu wengine wanaotukataa, waache wakukatae, waache, lakini saa inakuja, haleluya, haleluya, atakapokupatanisha na hao maadui zako, wanaokuonea watakuja kwako, watasema tulimwonea mtu, lakini huyu ni mwenye haki. Nataka nikwambie, haleluya, haleluya, kuna saa Bwana atakutambulisha. Utatambulishwa kwa maadui zako, utatambulishwa kwa wanaokuchukia. Wakati unakuja sasa, unachukiwa, sasa unaonewa, hata nafasi ya kuimba bila shaka upewi, wanapewa wengine. Majira yanakuja, wewe endelea tu, endelea kumtumikia Mungu, endelea tu. Unaonaje mimi ningeacha shule kwa sababu eti mwalimu ananichapa? Nilijua tu, acha anichape. Shule siachi kusoma, siondoki mpaka nimalize. Nilijua hii shule nitakuja kumaliza tu, mimi sitasoma miaka yote hapa. Leo alikuwa ananichapa, alishakufa siku nyingi. Leo mimi niko naishi. Sikumwambiaga afe. Sio kasema walimwombea afe, hamna. Alikufa tu kwa sababu wakati wake ulifika. Nikasikia bwana yule mwalimu alikuwa na akupendagi yule, alishakufaga. Sasa basi tulikuja kwa udongo, tutarudi kwa udongo. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Makwazo hayana budi kuja. Haleluya. Makwazo hayana budi kuja. Lakini ole wake anayesababisha makwazo kwa mtu mwingine. Yesu wakamuuliza, wakawauliza wanafunzi wake walikuwa wanatoza kodi, wakasema, je, mwalimu wenu anatoa kodi? Yesu, Petro akaenda kwa Yesu akamuuliza, mzee, wanauliza kodi. Yesu akasema tuwape kodi tusije tukawakwaza.
Mtu ambaye anahofia kuwakwaza watu wa dunia, tusije tukawakwaza. Wewe kwa nini unakuwa kwazo kwa mtu mwingine? Kwa nini mtu mwingine awe ni wewe uwe sababu ya mtu mwingine kuacha utumishi aliokuwa anaufanya? Kwa nini uwe sababu? Kwa nini maneno yako tu, maneno yako na kauli yako tu, kauli yako inamvunja moyo mtu mwingine, kauli tu, mtu anaacha ibada. Kwa nini kauli yako inamkwaza mtu mwingine? Kwa nini usipime unachotaka kukisema kwamba hiki ninachokisema kinaweza kumkwaza huyu au kitambariki? Angalia namna ya kuzungumza. Neno lifaalo lisipozungumzwa wakati wa kufaa litamuumiza mtu mwingine. Si kila neno unapaswa kumwambia mtu kwa wakati huo. Kuna wakati unasema hili neno linamfaa huyu, lakini si sasa nimwambie. Usiongee kauli yenye kujeruhi watu wengine. Kauli zetu wakati wote ziwe kauli zenye kujenga. Ukiona umeongea kauli uliyoizungumza imemfanya mtu ajiondoe kwenye ibada, ajiondoe kwenye kikundi, ajiondoe kwenye idara, ajiondoe kwenye zoni. Kauli yako tu ameondoka. Yamfaa mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupwe baharini. Kama kuna mtu aliondoka kwa sababu ya kauli yako, uende ukamrejeshe. Usiseme mimi ni kiongozi niliongea. Kama unajua kauli hii ilimuondosha mtu, hiyo kauli, huyo mtu aliondoka, nenda kamrejeshe. Sababu ya tano ni kuipenda dunia. Kuipenda dunia. Biblia anasema msipende dunia wala vitu vilivyomo. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15. Haleluya. Kuna gharama kumpata mtu, kuna gharama kumrejesha mtu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15. Biblia anasema msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Warumi 12 mstari wa 2. Warumi 12 mstari wa 2. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Tusifuatishe namna ya dunia hii. Dunia hii ina namna yake ya kuishi. Bwana asifiwe. Bwana tusaidie. Dunia hii ina namna yake ya kuishi, ina mfumo wake wa kuishi, ina namna yake ya kutafuta pesa. Hatupaswi kufuatana na namna ya dunia hii. Tunapaswa kuwa na kiasi. Namna tunavyovaa, tusivae namna dunia inavyovaa. Angalia uvaaji wako, hata usipojiangalia Jiangalia mimi nilivyovaa, sio mpaka nijitazame, lakini nafsi yangu tu najua mimi nimevaaje. Angalia namna unavyovaa. Angalia namna unavyovaa ukiwa hapa ibadani. Angalia unavyovaa. Leo umevaa safi. Mtu akikuona sema ameokoka. Kutana naye mtaani. Kutana naye huko. Kuna watu mimi nakutana naona. Naona. Fanya hivi. Huyu alivyovaa huyu. Alivyovaa hivi. Akiniona, akijua nimemuona, itakuwa shida. Mtu yuko hapa leo amevaa vizuri tu. Nyumbani kapekue kwenye chumba chake ni masuruali majinsi amejaa nyumbani kwake. Ni mapenzi. Ni mwanamke. Ni binti. Haya mavazi ya kikahaba. Mimi nikimwona binti amevaa masuruali, amevaa nguo ya wazi, najua tu huyu ni kahaba tu. Hata sijaona unatembea na nani, najua tu. Jua kuna siku tu nitakukamata. Kila jua wewe huyu mwanamke ni kahaba, huyu binti ni kahaba, na kama hajaolewa atachelewa sana kuolewa. Msifuatishe namna ya dunia hii. Kwani uvae mavazi ya kikahaba? Kwani uoshe matiti wazi? Umevaa blouse ina kifungo mpaka hapa, una kifungo kinaachia hapa, hapo pako wazi. Nani aone? Nani ana shida na hizo nyama nyama zako? Kuna watu wanasimama mpaka naona aibu. Waimbaji wanasema naona aibu. Sasa mimi sipendei kudhalilisha watu, nimfuate nimwambie ondoka hapa au mimi sipendagi hivyo. Lakini mimi naona aibu, nasema huyu alivyovaa hivi. Na miongoni mwa vitu tutakavyozungumza kwa waimbaji, zungumza kuvaa. Onaga, naona tu. Naona nisikie. Na nishasemaga mwanamke hupaswi kuvaa masuruali, mapenzi hupaswi kuvaa. Lakini watu wanavaa. Anajificha anavaa. Akija hapa amevaa mpaka hapa, lakini mtaani naona tu. Huo ni uhuni. Huna tofauti na kahaba wa mtaani. Huna tu, na hutakuja kuolewa usiponisikiliza. Kuipenda dunia, kuipenda dunia kumewarudisha watu wengi nyuma. Kuipenda dunia. Dunia ipo, lakini hatupaswi kuipenda dunia. Haleluya. Lazima tuwe na kiasi. Tutafute pesa, lakini tusitafute kama dunia inavyotafuta. Wao wanatafuta, hawana Jumapili, hawana Jumatatu, hawana masaa ya kupumzika. Si tunajua ya kwamba hapa duniani tu wasafiri na Bwana tusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Paulo anaambia Timotheo, ambia jitahidi kuja kwangu upesi, maana Dema aliniacha. Dema aliniacha, aliupenda ulimwengu wa sasa. Dema hakuwa mtu wa kawaida. Paulo, kwa viwango vya mtume Paulo, Paulo hakufuatana na watu wa ovyo ovyo. Paulo alifuatana na watu ambao aliwahakiki kwamba hawa hawezi kuniangusha. Alimwamini Dema, lakini Dema, Biblia inasema Dema akamwacha, akaupenda ulimwengu wa sasa. Marko alimwacha Paulo. Aliyomwacha kwenye safari ya kwanza ya kitume alimwacha. Safari ya pili Paulo anamwambia Barnaba, anasema na turejee twende tukawaangalie ndugu zetu wana hali gani. Ile safari ya kwanza Marko aliwaacha kina Paulo na Barnaba, walikuwa watatu na Luka. Wanapokwenda safari ya pili, Barnaba akamwambia Paulo, tumchukue na Marko. Paulo akasema, Marko aliyetuacha Pamfilia, Marko aliyetuacha wakati wa njaa ile akatuacha. Akasema Marko hatuwezi kuondoka naye, akamwacha, sema siwezi kufuata Marko. Kwa tunaposikia Dema alimwacha Paulo, lazima sisi tujiulize, ajidhania amesimama, angalia asianguke. Viwango vya Dema vilikuwa viwango vya kawaida. Wewe ambao unadhani kwamba nimesimama niko imara, siwezi kuangushwa, waangalie walioangushwa. Kama aliangushwa Samson, Samson aliangushwa, wewe ni nani usiangushwe? Lazima tuwe makini, tusije tukarudishwa nyuma kwa kuipenda dunia. Sababu ya sita na ya mwisho ni kuyakataa mafundisho ya kweli yenye uzima. Kuyakataa mafundisho ya kweli yenye uzima. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 3. Kuyakataa mafundisho ya kweli yenye uzima. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 3 na wa 4. Maana utakuja wakati watakapokataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Yohana 6, watakataa mafundisho yaliyo kweli, watazigeukia hadithi za uongo. Yohana 6 mstari wa 52. Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Mstari wa 60. Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Neno hili ni gumu. Kama ambavyo unavyosikia mahubiri kama haya, Unasema mafundisho haya ni magumu. Mbona sehemu nyingine wanavaa suruali? Mbona sehemu nyingine wanavaa minisketi? Mbona sehemu nyingine matiti yako wazi? Ili ni kanisa gani anatuambia mambo yaliyopitwa na wakati? Neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulifuata? Lakini hili ndilo neno lenye uzima. Mstari wa 66, mstari wa 61. Naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake wanalinung'unikia neno hilo kama mnavyonung'unikia leo ninyi. Akamwambia, je, neno hili na wa kwanza? Je, neno hili na wa kwanza? Itakuwaje basi mwonapo mwana wa Adamu akipaa huko alikokuwako kwanza? 66. Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiambatane naye tena. Basi Yesu akawaambia wale thenashara, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele, nasi tumesadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Biblia anasema basi wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiambatane naye tena. Walikuwa ni wanafunzi wa Yesu. Leo tunaogopa kusema maneno magumu kama hayo kwa sababu watu hawataambatana na sisi tena. It's okay. Yesu hakubabaishwa. Makutano wameondoka, wanafunzi wengi wameondoka, wasiambatane na Yesu tena. Wakabaki wanafunzi 12 tu, na wenyewe akawageukia akawauliza, na nyinyi mnataka kuondoka? Kama mnataka kuondoka, akawaonyesha mlango wa kutokea. Maneno haya ni magumu. Wakarejea nyuma. Na nyinyi mnataka kuondoka kama wale walivyoondoka? Petro akasema, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima, nasi tumejua wewe ni mtakatifu, unakwenda kwa Baba. Sema amen. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen. Je, maneno haya yanawakwaza? Nirudieni mimi. Mungu anasema nirudieni mimi. Ni wapi ulipoanguka ukatubu? Zitafakari njia zako mchana wa leo. Tafakari maisha yako. Tafakari bidii yako ya kwanza. Tafakari utoaji wako wa kwanza. Tafakari upendo wako wa kwanza. Tafakari imani yako ya kwanza. Mlikuwa mkipiga mbio vizuri, ni nani aliyewazuia msiitii kweli? Mlianza katika roho na malizia katika mwili. Zitafakarini njia zenu. Kaangalieni mambo ya kwanza yaliyokufa, mwende mkayafanye kabla Mungu hajaja kukiondoa hicho kinara. Simama mahali ulipo. Inamisha kichwa chako. Nikupe muda wa dakika moja kutafakari ulikotoka, ulipo Unaonaje maisha yako ya kiroho ulivyo leo? Unajionaje? Inamisha kichwa chako, acha kuniangalia. Unaonaje maisha yako? Wewe ambaye umetafakari na unasema, mimi nilisharudi nyuma, nataka nimrudie Mungu leo, nataka niimarishe mambo yangu ya kwanza. Njoo hapa mbele. Kila mtu ajitumwa kwako kama mjumbe. Bila shaka ujumbe ambao ningekuja nao ulikuwa ni ujumbe wa kukubariki, wa kushangilia, lakini Mungu akaniambia huu sio ujumbe, nataka ukawape watu. Mungu amesema na wewe mchana wa leo. Haya si maneno yangu, haya ni maneno ya Roho Mtakatifu amezungumza na moyo wako. Usiangalie sababu iliyokurejesha nyuma, angalia tu kwamba wewe umerudi nyuma. Tunaweza tukaomba sana, tukakemea, tukaweka mikono sana juu yako, lakini tukaponya tu majeraha kwa juu juu tu. Inua mikono yako juu. Toba si toba tu. Toba lazima iambatane na kujuta. Toba lazima iambatane na majuto, kwa mwanzo sikuwa hivi. Mlikuwa mkipiga mbio, nani aliyekuzuia? Mbona umeuacha uaminifu wako wa kwanza? Wakati ambao Mungu alizungumza na wewe, ni kweli alizungumza na wewe, alikuahidi mambo mazuri kwa sababu njia zako zilimpendeza Mungu. Ulipogeuka na wewe unabii ukageuka. Unapogeuka na unabii unakoma kwa ajili yako. Si kwamba Mungu ni mwongo, Mungu ni kweli. Ni kweli alisema na wewe, ni kweli. Ni kweli alikuahidi mambo makubwa, ni kweli. Lakini njia zako umegeuka. Wewe ulikuwa ni mzabibu mwema, ulikuwa ni mzabibu mwema, umegeukaje? Umegeukaje kwa mzabibu mwitu? Umegeukaje?
Nani afanye? Mungu anatoa wito, anasema nirudieni mimi. Ribabosi. Marko aliyemkataa Paulo, lakini baadaye akasema mtwaa Marko aje kwangu. Marko alitubu, baadaye Paulo akasema alifaa kwa utumishi. Bwana nakuhitaji tena. Ni kweli Mungu angeweza kukuponya, ni kweli, ni kweli, ni kweli, lakini umerejea Mungu anasema nirudieni, nirudieni. Itakufaidia nini mwanamke? Itakufaidia nini baba yangu, mama yangu? Itakufaidia nini ukapata ulimwengu wote ukapata hasara ya nafsi? Itakusaidia nini? Itakusaidia nini? Itakusaidia nini? Baba Mtakatifu, mimi ni nabii uliyenituma nisimame mbele ya watu hawa, nami najua nitatoa hesabu, nitatoa hesabu. Kama watoto wako sikuambia iliyo kweli, nitatoa hesabu. Niko na ujumbe mzuri wa kuambia, kuwafariji, lakini haukutoka kwako. Uliotoka kwako ni huu, ya kwamba nao wamekuacha, wamerejea nyuma. Nami nimewaambia iliyo kweli. Wametafakari njia zao, nimewakumbusha, wamekumbuka njia zao. Bwana, mimi kama kuhani nayesimama katikati ya watu hawa pamoja na wewe Jehova, naorejesha watu hawa kwako, e Bwana, nawaombea msamaha, naomba toba kwa ajili yao, e Bwana. Ribabos, ribabos. Upanga ambao Mungu ulikusudia kuachilia kwa watoto wako usiuachilie tena. Anguko ambao Mungu ulikusudia kulileta kwa watoto wako usililete tena, usilete tena. Kama ulivyogairi kwa watu wa Ninawi, Bwana ugairi kwa watu hawa tena, ugairi Bwana. Usiwatende mabaya, e Bwana, usiruhusu mabaya kwao. Naombea msamaha kama Musa alivyoombea msamaha watu wake, nami nawaombea msamaha Bwana. Gairi, gairi Yesu, gairi uliokusudia kuwafanya, gairi, usiwaangushe, usiangushe biashara zao, usiangushe Hiyo dhiki bila shaka ni dhiki imekurudisha nyuma, bila shaka ni makwazo yamekurudisha nyuma. Hiyo dhiki ulionayo leo ni ya muda kitambo, ni ya muda kitambo. Hata kama hauna chakula, ni kwa muda kitambo, ni kwa majira kitambo. Wewe endelea mbele, wewe endelea mbele. Bila shaka unaona mbele yako iko bahari, mbele yako iko bahari, unaona huwezi kuendelea mbele. Mungu akamwambia, waambie wana wa Israeli waendelee mbele, endelea mbele, endelea mbele. Unaona vita, endelea mbele. Unapigwa mawe, endelea mbele. Unashambuliwa, endelea mbele, endelea mbele. Huo mlima, hiyo bahari hautaiona tena, huo mlima hautauona tena, hao wa Misri hautawaona tena. Wewe endelea mbele, wewe endelea mbele. Mbele kuna wokovu, mbele kuna muujiza wako, mbele kuna uponyaji wako, mbele kuna taji yako ya thamani, mbele, mbele kuna taji ya thamani, kuna ujira uko mbele, kuna kuinuliwa kuko mbele, kuna utukufu uko mbele. Achana na aibu ya sasa, achana na aibu ya sasa. Hiyo aibu Bwana ataivingirisha, hiyo aibu Bwana ataiondoa. Muujiza wako unakuja, muujiza wako unakuja, lakini endelea mbele, lakini endelea mbele, lakini endelea mbele, endelea mbele. Usiache ibada, rejea kwenye ibada, rejea kwenye utoaji, rejea kwenye zaka, rejea kwenye bidii, rejea kwenye mkesha, rejea kwenye kuomba, rejea kwenye kusoma neno, rejea kwenye kumtumikia Bwana, rejea kwenye ushemasi, rejea kwenye uzee wako wa kanisa, rejea kwa majukumu yako uliyoyafanya. Yasahau ya nyuma, yashikilie yaliyoko mbele, yaliyoko mbele. Kumbuka ni wapi ulipoanguka. Tubu mchana wa leo, tubu mchana wa leo. Toba ya kweli inaondoa magonjwa, toba ya kweli inawainua watu, toba ya kweli, toba ya kweli inabariki watu, toba ya kweli inaondoa kansa, toba ya kweli inaondoa ukimwi, toba ya kweli inaondoa madonda ya tumbo, toba ya kweli. Maanisha kutubu, maanisha kutubu, maanisha kutubu, maanisha kutubu, maanisha kutubu. Kata unyonge, kata udhaifu, kata udhaifu, kata ugoigoi, kata rabo rama rabo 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 rama saka. Mungu amekujilia, amekuja kwako mchana wa leo, amekuja kwako kwa sauti ya upole, amekuja kwako kwa sauti ya upole. Baba, kwa toba hii, kwa toba hii, kwa toba hii wakainuke, kwa toba hii wakaponywe, kwa toba hii wakabarikiwe, kwa toba hii Bwana wakapokea muujiza, wamesamehewa, wamesamehewa. Ramo ramasaka ribabos. Roho Mtakatifu analia, analia, analia kwa ajili yako, analia kwa ajili yako, anaona wivu, anaona wivu, anaona wivu, umependa bwana mwingine, anaona wivu, umependa miungu mingine, anaona wivu, anaona wivu, umetumikia mali, ameona wivu, umemwacha, Watu wamewasamehe, si kama vile ulivyomwambia Yeremia ya kwamba usiwaombee watu hao, maana nimewakataa watupe. Bwana, umewasamehe watoto wako hawa kama ulivyowasamehe wana wa Israeli, kama vile Samueli alivyowaombea wana wa Israeli, Mungu kawasamehe. Haruni mtumishi wako Bwana, watoto wako Bwana wametubu, umewasamehe. Watakwenda kufanya mambo ya kwanza yaliyoanguka, watakwenda kuyafanya tena, bidii yao inakwenda kurejea tena. Baba, nimewabariki. Baba, umebarikiwa katika jina la Yesu.
Karibu sana. Zungumza na sisi. Asante Roho Mtakatifu, tunakushukuru, tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Mwokozi. Asante kwa uaminifu wako.